Yes, mtazamaji wa Sabora TV, ni kukaribisha kwenye kipindi cha Sabora Sports. Leo tunazo taarifa nyingi kemkem ambazo tumekuandalia kuhusiana na habari zote za kimichezo. Kubwa zaidi, tutaenda kule mtaani kwenye Kijiwe Sport kuungana na mwenzetu Elizabeth Jafet, Sports Lady huyo mahususi kwa kutujuza kipi kimejiri kunako mitaa ama Kijiwe Sport, habari gani ambayo imetokea kwenye kijiwe cha sport ambacho ameenda kuhakikisha na kupa habari nzuri. Tutaenda kuungana naye hapo baadaye, lakini na mimi ni Sospita Mafuru, the technician master of sports, naye kukaribisha kwenye kipindi cha Sabora Sports.
Mapema kabisa naiona jehanamu hii hapa, parapanda imelia kwake.
Kijiwe Sports.
Leo nimeamua kutembelea katika mtaa wanaitwa Kigamboni Kimahewa hapa Darajani kwenda kujua ni jinsi gani mashabiki wameweza kuangalia usajili ambao unaendelea. Nyuma yangu ni mashabiki ambao nimeweza kukutana nao katika kijiwe hichi. Kama unavyoona wana vibe kama lote, wanaongelea usajili kutokana na timu mbalimbali ambazo zimeweza kufanya, tukianzia Simba, Yanga, Pamba, Azam na zingine nyingi. Fuatana nami Elizabeth Jafeti kwenye kipindi hichi cha Kijiwe Sport.
Mimi nazungumzia kwa timu yangu Yanga Africa. Kwa msimu huu naona walivyosajili, wamesajili vizuri. Mimi naona msimu unaoanza uhakika fainali hata kombe tunaweza tukachukua.
Timu gani ambayo imesajili vizuri?
Yanga Africa ikifuata Azam, ikafata na Simba. Ila Simba wamesajili vizuri, wamesajili vijana, ila nahisi tu msimu hawatafanya vizuri kwa sababu bado wanajitafuta. Nahisi misimu miwili ijayo Simba watafanya vizuri, wataperform kwa sababu wana vijana ambao wana damu changa.
Kwa usajili wa Yanga naoona na usajili wa Simba naoona waliofanya viongozi wa Simba ni usajili mzuri. Angalia, wamewaleta MVP wawili kutoka Nigeria, mwingine anatoka Ivory Coast. Kwa hiyo usajili wa Simba ni mzuri sana, tena wa vijana wamezingatia umri. Kwa hiyo wamefanya usajili mzuri mwaka huu. Msimu ujao Yanga sidhani kama anaweza kuwa bingwa.
Vipi kwa upande wa Azam?
Upande wa Azam na wenyewe usajili wao ni mzuri, nimeuona usajili wao ni mzuri, japo tutaona kama wataperform wachezaji waliowaleta, lakini haufikii usajili wa Simba.
Wao wamesajili watoto, mtoto lazima akue ndio akamilike awe mtu mzima. Sasa wajipange ndani ya miaka 3 wakisubiri watoto wao waweze kuperform. Kwanza Simba ni kama imevunjika, wanaenda kutengeneza upya. Moja, hawana benchi la ufundi. Walikuwa na Robertinho akaondoka, kaja huyu aliyeondoka, wakaleta Mgunda, Mgunda naye wameweka pembeni, wamesajili benchi zima la ufundi, wameleta watoto, hao ndio watacheza na Yanga kweli?
Si mliwapa ushauri kwamba wabadilishe kila kitu ili waweze kuingia kwenye mfumo?
Kwanza wana maumivu, mimi nawaomba tu wasije wakajinyonga. Tabia wana Iringa si unaijua? Huwa wakipata hasira wanajinyonga. Sasa wamechukuliwa wachezaji ambao ni tegemeo kwao. Wewe niambie, wewe mwandishi wa habari, kwamba Simba wana mchezaji yupi anayeweza kulingana na Chama kwa sasa? Waliobaki wote.
Kwani Chama si alikuwa Simba?
Alikuwa Simba, ndio maana tumemchukua.
Kwani unafikiri
Ubora tumemchukua Chama kwa sababu huko aliko ni wabovu.
Sasa kwani ukiambiwa mashabiki kwamba unafikiri Simba ilishinda kwani?
Chama anaweza kaenda kucheza shirikisho kwa ubora wa Chama. Ukiulizwa leo Simba inashiriki mchuano gani? Timu ya South Africa inaenda wapi sasa?
Tutaenda kujua msimu.
Ajipange ndani ya miaka 3 4 ndio anaweza akabeba kombe. Sio ngao, sio Azam, sio nani CRDB Federation, sio ligi kuu. Na hii michuano ya shirikisho wanakoenda huko. Raundi ya kwanza Simba nje. Wale ni watoto. Wakikua watakuja kukutana na Yanga. Tuliwapiga 6. Tuliwapiga 5, tukaongeza 2 zikawa 7. Timu hii tunakutana tarehe 8 mwezi wa 8, ni 8. Mimi nimeshawaambia. Wawe na utayari wa kupokea matokeo yatakayowakuta. Sisi sio wa kucheza sijui na Pamba, labda sasa hivi kwa sasa Yanga tumejipanga, tuna vikosi kama vitatu. Tuna kikosi cha kucheza na Simba, Azam na hao wakina Pamba au wa mitaani. Lakini sisi kwenye ligi hii brand sio ya kwetu, tunaangalia klabu bingwa twende wapi? Finali au tuchukue kombe kabisa.
Msimu ujao kwanza nikiongelea klabu yangu Pamba tulivyojipanga jamani. Simba na Yanga mkae tayari, vilabu ambavyo ni vibovu vibovu jamani. Tumekuja kushika namba zetu. Miaka mingi tumerejea ligi kuu kwa shangwe nyingi. Pamba oye.
Oe.
Mimi siwezi kuzungumzia timu Simba na Yanga, mimi nazungumzia timu yangu kama mwana Azam kindakindaki. Kwa usajili tuliofanya Azam, kama Simba na Yanga wameteseka kwa wachezaji waliopo na tumeongeza wengine, na waomba makipa wa ligi kuu wacheze na elementi, watu watavunjika pua wote.
Kwa sababu huyu ni mdogo wangu mwana Azam, mimi nahisi msimu unaoanza kwanza ile, yani tukikutana tu msimu wa kwanza, Dube anatupia hat-trick, anakuja Pacome Profesa mpira anatupia tatu, zinakuja sita, tunaongezea moja, anakula saba. Mzunguko wa kwanza huo.
Anavyosema wewe anatupia tatu, nina wazungu nimewasajili. Ile timu ikiingia uwanjani ni kama imeingia Man City. Kwanza kuna utalii wa wazungu. Aziz Ki ajipange na.
Kutoka hapa Kilimahewa, mtaa wa Darajani, mkoa wa Mwanza, nimeweza kukutana na mashabiki nikazungumza nao kabisa usajili jinsi gani unavyoweza kuendelea. Asante sana kwako studio Sospeter Mafuru na kukabidhi kijiti hichi kutoka hapa.
Okay, huyo ni Elizabeth Jafet, sports lady wetu kabisa makini, ambaye ametuletea taarifa hiyo kutoka kwenye Kijiwe Sports. Amehakikisha umepata uhondo kutokana na maoni ya wadau ama mashabiki wa timu mbalimbali ambao wametoa maoni yao kuhusiana na kipindi hiki cha pre-season, lakini pia kubwa zaidi ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea kwenye vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara. Bana, sisi hatuna la ziada kabisa humu ndani, lakini tukuhakikishie tu wewe mtazamaji ambaye unaendelea kututizama hivi sasa, unaweza ukaenda kwenye akaunti yetu ya YouTube ukasubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata habari zote za kimichezo ambazo zinatokea. Mimi ni Sospeter Mafuru, the technician master. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Sabora TV.